Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Jeshi.
Konde Boy, Konde Boy mjeshi. Harmonize.
Konde Boy bwana, naona jana alikuwa anaangalia movie za zamani za kina Pembe, za kina Senga, lakini vile vile na muziki ya zamani kina Ngwea, kina nani, kicheki kina nani wale huyu Bambo huyu.
Yeah. Mke wako anafurahia maisha. Mwogo mchungu sijui nani, Bambo sijui. Nani? Wewe ndogo nani wewe sijui. Sina nani shamsahau na usahau. Kitambo sana.
Sasa hizi ndo movie ambazo jana alikuwa anaangalia na mke wake Tembo.
Alikuwa anaangalia na mke wake. Anapiga story chumbani. Hivi mke wake asiku anajua kupika. Maana kipindi kingine alikuwa anamfundisha kupika, tunapika hivi, tunafanya nini nini. Kwa hiyo Asifa anakuwa anajua kupika au bado hali ni ngumu. Hali ni tete kwa upande wake.
Nani mke wake.
Sasa wanawake unakuta tunapenda tu wazungu, lakini unakuta kazi nyingi hajui. Unajua nionyesha watu ya vyakula vya kununua, kila kitu kununua, maisha yanaendelea. Mambo ni moto sana.
Harmonize bwana na mambo mengi.
Hatari kawaida.
Kiangalia movie alizozipost nyingi.
Akawa na kazi. Ndio hiyo ndio huo usiku akapata na mzuka na kusema kwamba atatoa nyimbo 12 mwaka.
Sema
Yaani akiwa kitandani yeye kitakachomtuma kitakuja tu kichwani. Kila mwezi ngoma mpya na ngoma inayokuja sasa hivi dini zote itacheza ni kwaya.
Alafu ukimcheki hayo post pale, post movie nyingi sana.
Sasa muda kwanza yani unaangalia unaangalia afu anakuwa na rekodi, alafu tena anakuja na post.
Unakuta hizo nyimbo zote zipo.
Tena hivyo hivyo tena kapa kipande anachukua na post. Sasa mwamba
Sasa Harmonize bana ana mambo mengi ila mengine ovyo ovyo.
Mwingine ovyo ovyo, yani mambo ya ajabu ajabu. Sasa jamaa anafanya nini? Yani afu yeye kwa mfano ngoma ikimuingia, alafu anasikiza nyimbo za zamani, anasema kwamba hii collab nifanye remix hii.
Sana hii collab ina
Ndio mara imcheck 20% alikuja akamkataa.
hivi imefika wapi hiyo?
Alimkataa 20%, alikataa kufanya, alifanya naye kazi. Kuma kuna interview alifanywa 20% aliulizwa.
Hamna, hakukataa ila alisema Harmonize akitaka tufanye wimbo, tusifanye remix.
Tufanye kazi remix ya. Kwa hiyo sio kwamba eti tufanye zile za kusema Manema remix, mara sina nani maisha magumu remix. Tufanye ngoma mpya kabisa. Yaani tuingie studio, mimi naandike mstari naye aandike mstari mpya kabisa, tuingie tutafute beat jipya, sio remix.
Alafu 20% pia alionyesha, alisema wasinichukulie mimi kama na njaa sana.
Kwa
Yaani manake yeye kwamba kitu alicho nacho kidogo.
kwamba lazima tu atakubali. Ameridhika nacho. Eti kwa sababu wewe upo kwenye trend unaongelewa sana sasa hivi, eti no, mimi nitafanyeje?
Kwa sababu kwanza Harmonize ana 20% anasema hivi, Harmonize kipindi anasema mimi nimeshaongea na alikuwa bado hajaongea na mimi, alikuwa anaongea na 20% fake.
Nitakubali. Hamna mahusiano yote. Fake. Sio mimi.
Sio mimi. Baadaye tena ndo akanitafuta, ndo tukaongea sasa.
Mchongo. Kwamba kaka bwana tufanye remix hivi na hivi na hivi magoma. Kaambia tufanye kazi mpya.
Akakataa akasema mpya.
Lakini unajisimamia ya ile wakina Midogo wenyewe check tu chapo Latifa turudie tena tupige remix.
20% wangu unajua msimamo wake?
Wakapiga remix. Hiyo hiyo tu ikarudiwa nini. Kwa mtu anajisimamia.
20% alisema sijui akina Saida Karoli walifanya remix lakini hakuna chochote ambacho.
Ulipata. Kwa hiyo hivyo inakuwa sio ushikaji. Maisha ndo haya ya kujisimamia tu, hata kama na kidogo jisimamie tu.
Na akasema principle yake akienda kufanya kazi na Harmonize hataki sharti lolote la kugombanisha upande wa pili. Maana hata katika nyimbo, maana atakagua zile mistari.
Sasa kwamba sije kaonekana mstari umeongea, umemtukana hata Alikiba, umemtukana Mondi.
Umetukana upande wa pili.
Sema wazee wa principal ndio wale wazee wetu wale wa zamani hao wanakuwa na visheria vyao vya hapa na pale.
Acha. Yaani anasema kama sitaki nionekane eti mimi ni upande fulani.
Mimi pia niko upande fulani. Kwa hiyo kama Mondi alivyofanyaga fresh remix afu lakini bado akampondea mle mle kina Mondi.
So unamwona nani ile fresh remix FDQ alivyokuwa anapewa lawama kwa Alikiba kwamba why uruhusu atukanwe Alikiba kwenye
Yes, yeah. Uruhusu achane aingie kwenye ngoma yako, maanake na wewe pia inaonekana ulisupport, unaona kubali kwamba mstari umesikiliza, sema ya weka hii.
ulisupport.
Yeah, nasikia siku hizi sini nini mlitaka viti nimepapaka vitanda mkalale Simba.
Kwa maana yake 20% attack hiyo.
Hataki kuchonganisha kuonekana yeye.
Unaweza ukamwona mtu mdogo lakini ana msimamo.
Hey, wale ni watu ambao wamekuwa, alafu ni watu ambao pia wasanii inabidi wao wanakimbilia kwenda kwa baadhi ya ushauri. Bwana kaka, bana mimi kuna nimefeli. Unajua yaani kuna mtu anajisikia amani kwa mfano
Unaweza ukamwona ni mdogo, ni mdogo sio kiumri, Mdogo kwenye trending.
Labda jina si viana, lakini kipindi cha nyuma
Jina na nini asivyo limeshapotea. Kwamba mwanzo alikuwa ni, kwa sababu yeye anasema mwanzo nilishika namba 1 Tanzania.
mpaka japo anasema mpaka simi nyimbo zangu ni namba 1. Huwezi ukapiga Mama Neema afu ukapiga Yope eti Yope na Mama Neema, Mama Neema akawa na nafasi ya pili. Ili itasimama namba 1 tu siku zote, kwa sababu ujumbe ulionao ni ujumbe ambao unaishi, ni jumbe ambazo zinaelimisha jamii. Mama Neema, Neema
Asivyo ashatoka kwenye trending, lakini bado ni msanii ambaye anajikubali sana.
Sana. Kwa hiyo kujisimamia tu wenyewe.
Sasa Harmonize bwana, baada ya kuposti hizo nyimbo za zamani pamoja na movie, amekuja tena kuposti video hapa akiwa na mpenzi wake. Naona anamtembeza sijui wapi hapa.
Sasa wapi? Au unasafiri? Ama mtu unaona kuna ndege ni
Alafu akaandika quality time, Brianna_TZ.
Wapo ya pole uwanja wa ndege, sikuwa labda wanaondoka zao.
Uwanja ndege sijui wa wapi. Sijui wanaenda wapi. Tunaenda tu misele za hapa na pale.
Sasa mtoto anarudi hata kwao, sijui ndugu yangu mimi nimechoka mimi.
Amina.
Ila Harmonize anatumiaga hela mshikaji huyu. Anatumia pesa sana mshikaji, kwa sababu maisha ambayo anaishi kila siku anatoa pesa. Hapo asimu unakuta anamfurahisha mpenzi wake,
Wanaenda kwenye private jet kwenda sehemu fulani, hata mbuga za wanyama kucheki kidogo.
anaenda zake hata sipata Zanzibar huko.
Kuna maisha.
Lakini Zanzibar alikuweko ndo kipindi kile akawa anatukana, anaokota makopo anatukana. Dance si botro si nini. Anapigisha kelele mpaka watu wakamwandama wakasema acha kututukana mwamba. Usijifanye usanii wako unatukana tukana ovyo ovyo.
Jeshi.
Harmonize Konde Boy.
Mchilingiti.
Kawaida tu unyamwezi fulani hivi nini. Wanajikubali. Jeshi koko. Yo yo yo. Yao yao. Namuelewa sana mwamba na biliana wake. Biliana kashalizika maisha, ameshafurahia maisha, yanaenda kama kawaida na jeshi wake. Fresh tu, hamna mbaya. Nini mbaya? Mbaya haipo.
Watu wanamwambia bwana Brianna mpeleke jeshi gym bwana, ananenepa sana kupita kiwango.
Lakini mbona kama kwa mfano hiyo video inaonekana kwa kawaida.
Iko kawaida yeye.
Yani sasa Harmonize mpaka unashindwa kuelewa, yani kuna moment labda anapiga picha amekula
Harmonize ni mnene, ni mnene, itasema sasa kuna picha zinachukuliwa katika engo na video zinachukuliwa katika engo tofauti tofauti.
kaingo fulani hivi yani. Sasa kuna
Kwa sababu akivua hapo hiyo ngo ni shida.
anakuwa tumbo linaonekana kubwa nini hapo. Lakini inaonekana sasa hapo anatembea tu kwa kawaida, mwili fresh na biana wake na washikaji zake wachache wana enjoy maisha.
Harmonize anajua huyu mwanamke ndo hawezi kutumiwa.
Kwa sababu akuja kupata mazoea kwanza, kwa sababu yule Sara alitumika kwa sababu alikuwa anaishi pale pale Konde, alikuwa WCB, alikuwa na mwanafamilia.
Wanamjua nje ndani.
Kwa hiyo lakini huyu hapa ni kazi. Alafu pia sasa hivi unajua kuna mwanamke ambaye ni mgeni wa nje, unakuwa unafurahia kwa sababu ni wa kwako peke yako. Harmonize hapa ana enjoy mtoto ni wa kwake peke yake. Bado kabisa ni kuja kwanza kutengeneza, bado kwanza kupatikana jamaa ambaye anakuwa na tabia ya kumtakataka, sio leo, ni baadaye sana.
Masokoro kwinyo hawamo.
Ana enjoy tu maisha kama kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.